Winga wa Yanga African Skudu Bella kutambulishwa. Haji Sunday Manara amekuja kumwaga sifa nyingi kwelikweli kwa mchezaji huyo na kusema ya kwamba msimu ujao kutapigwa pila ama piano. Msimu ujao kuna mengi Skudu atafanya ndani ya Yanga African, na wale ambao wanaamini ya kwamba mchezaji huyo ni wa kawaida, shughuli wataiona. Huyo ni fundi kwelikweli zaidi ya Fiston Mayele.
Ni kweli nimeona katika peji ya Haji Sunday Manara akimposti huyo Skudu mchezaji wa kutoka Jwaneng, kutoka Marumo Gallants. Ni kweli mchezaji ni mzuri, sio kama ni mbaya kwa mpira anaocheza, staili zao zile shibobo zile umeona wanazozipiga South Africa, na ukiangalia pia ni mchezaji ambaye age yake imeenda miaka 33 sasa hivi, ila tu kombo kake kaonekana kama bado janki. Na ukiangalia South Africa the way walivyo, ndio udongo wao jinsi walivyo, ni kwamba wanaonekana kwamba kama vijana fulani, lakini age imeenda. Lakini tu niwaambie tu bwana Manara, Haji Sunday Manara asijitanange na kujisifu sana, kwa sababu Skudu ni winga nzuri sawa, lakini kuna watu wamevurugwa, wamechafukwa ligi hii ya Tanzania kama hivyo wanavyozani, akajua labda atakuta uchochoro au atakuta mabeki ambao atajipitia tu kama ni labda mnazi au nini, asijiweke tu kwamba hivyo akajitathmini na kujiweka kwamba mchezaji aliyoletwa kama ndo utasema kama amemleta mchezaji ambao kutoka bara la Ulaya au bara la Amerika. Yule ni mchezaji kutoka South Africa. Tunaheshimu ligi ya South Africa ni nzuri, tunaheshimu sana ligi ya South Africa ni nzuri, lakini wasinadi sana kwamba Escudo ni mchezaji mwenye statistic labda ni nzuri sana, no. Escudo ni mchezaji tu machachari, ila kiuhatari sioni kama ana uhatari sana, kwa sababu hata alikuja kucheza mechi mbili hapa na Marumo Gallants, aliwasumbua sana mabeki, lakini kwamba ule uchachari wake ulikuwa kawaida, hukuweza kusaidia timu mpaka ikafanyaje, ikapata matokeo. Mchezaji hatari ni yule ambaye anasaidia timu ikapata matokeo. Na kitu chengine niwaambie tu watu wanaibeza kwamba Skudu atakuja kuwaonyesha watu kwamba nini umuhimu wa vyeti vya kuzaliwa au cheti cha kuzaliwa kina umuhimu gani, au kurefusha muda nini umri kuna maana gani. Niwatoe tu shaka mashabiki wa Simba Sports Club, Mohamed Hussein Zimbwe Junior JR au Shomari Kapombe ni wachezaji ambao wamecheza ligi kubwa kama klabu bingwa hiyo CAF Champions League. Na ukiangalia CAF Champions League wamekutana na vigogo, timu kubwa, wakina Tuisila Kisinda walikuwepo kipindi hicho AS Vita Club, Al Ahly kipindi hicho na watu amekutana na Raja Casablanca, Wydad, umeona, amekutana na timu nyingi tofauti tofauti, lakini vile vyuma vimestill kucheza na vile vyuma vimestill kuzuia mawinga machachari ambao wenye uwezo zaidi ya huyo Skudu. Na ukiangalia wamekutana mpaka na hiyo Kaizer Chiefs ambayo kesho kutwa wanakuja kucheza nao. Na si Kaizer Chiefs tunayozoea sisi. Kuna Kaizer Chiefs wenyewe tunayojua sisi, tulikula Simba walikula 4 huku, lakini walikuja kufanya mapinduzi. Lakini huko fullbacks zikiwa Shomari Kapombe na Mohamed Hussein Zimbwe Junior JR. Lakini zile ngoma zilikaba zikaonekana na umahiri, watu hawakupita. Escudo ni nani? Lakini ni watoe tu shaka. Huyo Escudo watu watakuja kumkataa kwa zile fullback mbili. Na waheshimu, na ni wachezaji wazuri na wanatumia akili na wanakamia. Wakiamua huyu mtu asipite asipite. Tuisila Kisinda alikuja na machachari wote, watu wakamsifu. Lakini Tuisila Kisinda alikuwa na ama mpaka winga ya Mohamed Hussein anaenda kule kwa Shomari Kapombe. Akienda kule shughuli anakutana nayo hivyo hivyo. Mpaka kina Onyango hao ndo anawakimbiza kina Onyango, CV zinakuja, lakini kwa wale wanaume wawili ameshindwa kufua dafu. The same Jesus Moloko Chukapel hawakuweza kutamba mbele ya Mohamed Hussein na Shomari Kapombe. Mechi ya juzi mpaka Yanga anakufa mbili. Kulikuwa na Musonda, kulikuwa na Moloko, waliingia mpaka Kisinda, lakini hakukuonyesha umahiri wowote. Wanaume wawili wamekaa pale kule fullback zote, hakuna mtu aliyepiga cross ya maana yaweza kuisaidia timu. Kwa hiyo tu niwaambie, au Escudo wao wanamtaja, amecheza mechi 25, amefunga magoli haya mawili. Winga machachari hawezi kufunga magoli mawili ndani ya mechi 25 alizozicheza. Kwa hiyo statistics zinaongea hivyo. Kwa hiyo Skudu ni mchezaji machachari ila si mchezaji hatari. Kwa hiyo watu tu wajue kwamba Skudu ni mchezaji wa kawaida, na hii ligi ni ligi ya Yetu wa Tanzania ni ligi ya kukamia. Na ukiangalia viwanja vyetu kama unavyoona, kuna viwanja hivyo vya Nangwanda, viwanja vya nini, viwanja vya Coastal Union, ukiangalia vya Mkwakwani vya kawaida japo viko kwenye level, viwanja pichi zao za kawaida. Kwa hiyo yule mchezaji akizoea kuchezea viwanja vizuri zaidi, akikutana na viwanja vya kawaida na wachezaji na mabeki ambao wamevurugwa, mnaweza mkaja mkamkataa huyo mchezaji. Kwa hiyo yule mchezaji wa staili ya Shibobo au staili ya kuruka mpira, Bernard Morrison, tuniwaambie tu mashabiki, Bernard Morrison alikuja, alikuwa akitoa pasi kabisa, ananyosha mikono juu namna hii, lakini msimu unaokuja zile pasi hatukuziona akitoa namna ile. Alikutana na watu akili zao mbovu, akili mbaya, alienda mpaka akachenji ile nini ule uchezaji wake. Leo hii Morrison alikuwa anacheza uchezaji wa kawaida, ana zile mbwembwe zake. Na huyo Skudu na Morrison, Morrison ana machachari kushinda huyo Skudu.
Haji Sunday Manara anakuambia kwamba wao hawasajili kwa maonyesho, wachezaji wa maonyesho, wao wanasajili kwa kuziba yale mapengo maalum ambayo klabu ya wananchi inahitajika. Kwa hiyo nyie mnamchukulia poa Skudu, mtaumbuka.
Ni sawa, kwa sababu kila klabu ina protocol zao za kusajili. Mwingine ana protocol za kusajili apige kelele, mwingine ana protocol za kusajili afanye hivi, kila mmoja ana protocol yake. Kwa hiyo wao wameamua tu kwa kipindi hichi protocol yao, kwa sababu hata hivyo wanavyosema kwamba wasajili kwa kelele, lakini namba 6 ilinadiwa si chini ya mwezi mzima. Hiyo pia ni moja wapo wa promo na kelele. Na namba 6 leo hii wanasema kwamba wachezaji wa labda timu pinzani wanaanikwa, sijui wanachukuliwa, watakiwa wachezaji wakawe wajiunge na kambi. Leo hii wanataka kupiga, wanapiga mpicha na nani na mashabiki. Wao wenyewe wamesema namba 6 siku ya siku wataiweka pale na kwenye CRDB, sijui makao makuu ya CRDB, kila mtu mshabiki wa nini wa Yanga apige naye picha. Yeye pia ni maonyesho. Kwa hiyo wasiziongelee maneno aliyakuwa nini ile marudio yao, hawaangalii nyuma, wa flashback nyuma wamesema kitu gani. Kwa hiyo tu ni watoe wasiwasi tu watu kwamba Skudu ni mchezaji wa kawaida, ila ni machachari na ni mchezaji ambaye kiwango chake ni kizuri, ila ana makali ya kusema kwamba ni mchezaji atakuja kutesa ma fullback yote wa Tanzania. Hicho never.
Ukiangalia umri wake na zile sifa ambazo tunaziona CV yake, unamuona kuja kufanya maajabu akiwa na Young Africa.
Ukiangalia ni mchezaji ambaye kwa msimu aje hawezi kukaa timu hiyo, msimu ukiisha labda kadumu na timu moja, hicho ni kigumu, labda awe kwenye majeruhi. Ni mchezaji ambaye anahama timu nyingi, amecheza kwa timu nyingi kwa takriban msimu mmoja. Kwa kivingine wengine tunaweza tukatafsiri ni kiwango, kwa wengine tunaweza tukatafsiri ni nini? Ni kutokuwa na kiwango kizuri, lakini tusijaji huko kwa sababu timu ambayo aliyotoka yeye ni timu ambayo imeshuka daraja. Na tukiangalia kwa mchezaji mzuri ambaye kama ni machachari, kuna big giant teams kule South Africa, kuna Kaizer Chiefs, Orlando Pirates, kuna Mamelodi Sundowns, umeona? Kuna kina nani wale wanaita Chippers. No, sasa hivi kidogo ilishuka, lakini hizo timu giant tatu. Umeona? Lakini hizo timu giant tatu hatukumuona Skudu ambaye anaonekana ni mchezaji mzuri bora kucheza kule zile timu za juu kwa kipindi hichi. Japo kipindi cha nyuma labda alipitia, sijaangalia kwenye statistics hizo, lakini sikuona katika Orlando Pirates kitu kama Orlando Pirates alipitia kipindi hicho kwenye kile kiwango chake, lakini sio kwa sasa hivi ambaye ametoka katika timu ambayo imefanyaje, imeshuka daraja.
Unaionaje hii baada ya utambulisho wa Skudu? Wapo baadhi ya wananchi na mashabiki wa wengine wa upande wa pili wakacheka sana, eti hii ndio namba 6 ile ilikuwa inasubiriwa muda wote huo.
Ni kweli, lazima watu wacheke kwa sababu tulitarajia namba 6 ambayo itakayokuja ni ile MVP ya Ivory Coast, coach nini kule kutoka ligi ya Ivory Coast, Costa de Marfil. Ligi ya Saudi ya Ivory Coast kule katika timu ya ASEC Mimosas, midfield yao yule wanamuita Zonani yule kidogo imetoka jina lake. Mimi nilitegemea midfield ile ndio itakuja kuwa nini? Atakuja kuwa kufanyaje? Kuwa ndo mrithi wa hiyo namba 6 ambayo iliyonadiwa, lakini aliyekuja mwingine ni tofauti wa mtu ambaye anafanyaje, tuliomtarajia atakuja. Kwa hiyo amekuja huyo jamaa namba 6 ambayo hiyo ile nadiwa ni huyo nani, Skudu. Lakini mimi naona ni kawaida. Kwa hiyo aje atendee haki hiyo namba 6 ambayo kila siku ulikuwa ukinadi, mimi naona tu ni kawaida tuna kunadi sana mwezi mzima, lakini walichokifanya naona ni kawaida.
Walichokifanya anaona ni kawaida. Ni moja kati ya mdau mkubwa wa soka anaitwa Rauzinho Gawa. Huyu jamaa Ni mzee wa nondo kwelikweli. Unaweza ukaacha komenti yako hapo kwa nondo zote ambazo umezisikia hapa za Lauzinho Gawa kwa kitu ambacho amekiongea hapa. Kitu kikubwa zaidi, zidi kubaki na sisi kwa update nyingi zaidi.